Bisije Mbugi, mke wa Mdude, ndiye aliyefungua shauri hilo la jinai tarehe 17 mwezi wa 5 2025 katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mbeya na kupewa namba 14538 ya mwaka 2025, akiomba mahakama kuamuru Mdude aachiwe huru au afikishwe mbele ya mahakama dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya RPC, mkuu wa upelelezi mkoa wa Mbeya RSO, mkurugenzi wa mashtaka DPP pamoja na afisa wa polisi Shabani Charo ambaye anadaiwa kumchukua Mdude nyumbani kwake Mei 2, 2025. Kesi hiyo imetolewa uamuzi na Jaji Saidi Kalunde na imeendeshwa kwa zaidi ya masaa 3, na kabla ya kutoa hukumu alirejea kusoma hoja zilizowasilishwa na pande zote mbili za waleta maombi na wajibu maombi, ambapo mleta maombi aliwakilishwa na mawakili watatu wakiongozwa na wakili Boniface Mwabukusi, huku wajibu maombi wakiwakilishwa na mawakili wa serikali. Mahakama imesema imetupilia mbali shauri kwa sababu waleta maombi wameshindwa kuthibitisha kwa kuwatambua wahusika, namba za utambulisho wa askari wanayemtuhumu na cheo chake, na waliomchukua wamempeleka wapi, hivyo madai hayo hayakuwa ya msingi. Nje ya mahakama, mawakili wa mleta maombi wameeleza msimamo wao.
Kwanza uamuzi umetoka, sisi tunaupokea kwa sababu kisheria mtu yote mwenye akili timamu apigani na uamuzi wa mahakama. Usiporidhika unakata rufaa. Lakini swala la Mdude ni moja ya swala ambalo tusije tukaitwa sisi sio wazalendo, tutakwenda na mahakama za kimataifa vile. Na hili tunalisema wazi ili baadaye mtu asije akasema watu sio wazalendo. Hatuendi kule kwa sababu hatuipendi nchi, tunaenda kule kwa sababu ni jukumu letu la kikatiba kulinda uhai wa kila mmoja wetu. Mdude hajanyang'anywa, serikali inajua aliko Mdude. Period. Tutakwenda kujipanga kwa namna tatu. Namna ya kwanza ya kisheria, Deonis Kipanya kapotea, ni kiongozi wa nani? Soka ni kiongozi wa nani? Mtu yeyote anayefikiri atatuteka na kuendelea kututeka, biashara imeisha. Sisi tunachoiambia serikali, inajua aliko Mdude. Serikali ndio imemwajiri Shabani Charo
Kabisa wanaelewa.
Anafanya kazi kwa RCO Mbeya, hatumi maneno.
Leo tumeiona nguvu ya mahakama, lakini kimsingi wengi tuliokuja leo mahakamani tumepata uelewa mwingi sana wa kisheria. Jaji wa leo amezungumza mambo mengi sana ambayo bado tumeona kweli kwenye sheria zetu za Tanzania bado kuna shida sana. Kwa hiyo sheria zetu zina shida sana, lakini mahakama imejaribu kutoa ufafanuzi na nimemuelewa wakili kwa namna ambavyo tunapaswa tena kuendelea kuchukua hatua kwenda mbele.
Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mbeya, Rebecca Kinyunyu, ITV Mbeya.